Mara ngapi unaomba? Ama tu ndo unamtegemea huyo mchungaji akuombee? Pindi utakapokutana naye tu ndio yeye atakuombea, eh? Kukuombea atakuombea, lakini je, wewe kama wewe mwenyewe jambo lako umelibebaje? Hilo ulilonalo umelichukuliaje? Changamoto yako umeibebaje? Unadumu nayo katika kusali na kuomba? Sio swala tu la kuombewa tu peke yake. Unapotaka msaada wa kuombewa, ina maana kuna namna ambavyo unahitaji nguvu ya ziada ifanyike ili uweze kufika pale unakotaka kufika. Lakini pia Mungu anakutizama wewe kama wewe mwenyewe umelibebaje jambo lako? Unalichukuliaje jambo lako? Umelipa uzito gani jambo lako? Ndivyo Mungu anafanya. Yaani wewe unaamka wakati mwingine asubuhi hata kumshukuru Mungu haumshukuru, umeondoka umeenda kwenye kazi zako, ukirudi usiku umelala. Yaani hata ile muda wa kuongea na Mungu hauna. Alafu ukianza kuomba tu ndani ya mwezi mmoja, siku mbili, siku tatu, unataka Mungu akufikie.